Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen.
Elikunda TV.
Yes, pigania thamani yako, usijichukulie poa hata siku moja. Leo niko na dada Mariam Kassim. Ni mdada ambaye ni mfanyabiashara pia, alikuwa anafanya vitu vingi, lakini tutaweza kujua maisha yake before alikuwa anafanya nini mpaka sasa hivi anafanya nini baada ya kuweza kupata hilo tatizo. Mariam, habari yako?
Salama tu, habari.
Na ninapenda nifahamu background yako kabla hatujaongelea tatizo lako. Mariam amesomea wapi? Ametoka katika familia gani?
Mimi nilikuwa nasoma nchini Malawi. Nilikuwa nasoma, nilianza A level kule na mpaka nikawa nasoma chuo kule, ndo nilikuwa nimeanza mwaka wa kwanza. Nilivyokuwa nimerudi nyumbani likizo, ndo nikaja nikapata ajali.
Umesomea nini?
Mimi nilikuwa nasomea marketing.
Na umetokea katika familia ya namna ipi?
Namshukuru Mungu, familia yangu iko katikati, yani naweza nikasema sio mbaya, sio nzuri sana, yani ni familia ya katikati ambayo ilikuwa na uwezo wa kunisaidia.
Ile tatizo umelipata mwaka gani?
Nilipata ajali mwaka 2011, ilikuwa Disemba.
Kabla hujapata tatizo ulikuwa katika situation gani? Ulikuwa umetoka safari, ulikuwa mazingira yapi?
Nilikuwa nimetoka, nilikuwa niko nyumbani, nilikuwa nimetoka, nilikuwaga kawaida ni kila Jumapili waga naendaga beach. Kwa nilipata ajali katika mazingira wakati natoka beach narudi nyumbani.
Situation ilikuwaje? Yani share experience na watu ambao wanakutazama sasa hivi, ilikuwaje? Yani situation nzima mpaka ukaja kupata hilo tatizo.
Kwa kweli sikuwa na kumbukumbu sana, lakini yani sikujua yani ile ajali ilitokea kwa sababu gani, lakini nilijikuta tu nasikia kitu kinaniambia niruke baada ya kuona gari ilikuwa ishanishinda. Nikaruka, nilivyoruka nikadondoka chini, nilipodondoka chini nikawa sisikii chochote from there. Kukatokea tu katoto kalikuwa kadogo kana miaka kama 5 ndo alikuja kuniokoa kwenye ajali. Nikawa namuuliza yule mtoto, kwani nilikuwa nakimbia? Akaniambia hapana, ulikuwa ukimbia, ulikuwa unaendesha tu gari vizuri. Nikamwambia imekuwaje?
Before ya tatizo ulikuwa unajishughulisha na nini tofauti na kusoma?
Nilikuwa nafanya biashara, nilikuwa naendesha baa yangu ambayo ilikuwa kubwa sana, na pia nilikuwa nauza duka, nilikuwa na duka la nguo.
Kuna mtu ambaye alikuwa amekusimamia, yani kuna mtu aliwekeza kwenye hivi vitu ambavyo ulikuwa unafanya before?
Yani mama yangu.
Na baada ya kupata tatizo hizo biashara zako ilikuwaje?
Uendeshaji ulikuwa sio mzuri kwa sababu mimi mwenyewe ndo nilikuwa nasimamia biashara zangu. Baada nilipoona nimepata tatizo, afu kidogo ile tatizo nilipopata ilikuwa kama kidogo lilikuwa limeniharibu kisaikolojia. Kwa hiyo nikaamua tu kufunga biashara. Kwa mfano kama baa niliacha kwa sababu nimeokoka sasa hivi, siwezi tena kuendesha baa. Lakini duka la nguo nalo lenyewe nilifunga kwa sababu kutokana na mzunguko wa biashara kuwa sio mzuri, afu nikaona ni kitu ambacho siwezi kukifanya. Kwa hiyo kwa sasa hivi natengeneza unga wa lishe mwenyewe, pia nauza, kuna sabuni fulani waga nazitoaga Burundi, nazileta hapa nauza za kuogea.
Na wale marafiki ambao walikuwa wanakuzunguka kwa kipindi hicho kabla hujapata tatizo, baada ya kupata tatizo uliendelea kuwa nao au baadhi walikukimbia?
Kuna baadhi walibaki, kuna baadhi walinikimbia. Kuna wengine walihamia tu nyumbani kwetu kwa ajili ya kuniuguza, walikuwa wananisaidia. Hivyo yani walikuwa wananisaidia.
Nimeona kwenye Instagram yako picha nyingi unazoposti mara nyingi huwa Jembe ni Jembe huwa anapost, analiposti, analike, ana comment. Ukaribu wenu ulianzia wapi na kitu gani kilisababisha nyie mkakutana mkawa marafiki?
Jembe ni Jembe ni nafahamiana naye kabla sijapata ajali. Tulikuwa tunakutanaga tu huko kwenye sehemu zetu. Lakini ni amekuwa kakaangu kwa muda mrefu na amekuwa ni ananisapoti sana, ndo mtu anaweza nikasema ndo sponsor wangu mkubwa.
Siku Harmonize anazindua ule mgahawa wake wa Konde Boy mgahawa, ulimpongeza, uliandika caption ndefu sana, lakini ilionekana ulikuwa una hisia juu ya kile kitu alichokifanya. Kitu gani ambacho kilikugusa sasa?
Kwa kweli mi Harmonize amenigusa baada ya kuwafikiria wahitaji, na ukiangalia kiukweli wahitaji wako wengi na watu hawana uwezo, kuna watu hawana hata ndugu. Yaani kuna mtu mwingine inawezekana mimi nakula lakini kuna mtu ambaye hajala chakula. Kwa hiyo nikaona ni kitu ambacho alichochagua kukifanya ni kitu kizuri na mimi nikinimpress sana, yani nilifurahi kwa sababu nikaona huyu kijana amewafikiria watu ambao hawana uwezo wa kula. Yeye amejitolea kuwalisha watu ambao hawana uwezo.
Before hujapata tatizo ambalo uko nalo, ulikuwa unatoa misaada katika jamii ambayo inakuzunguka, au huo moyo wa kuwa na faraja au ya kuwaza kuwasaidia watu wengine imekuja baada ya wewe kupata tatizo?
Kiukweli namshukuru Mungu, hichi kitu nilikuwa ninacho toka zamani kabla sijapata ajali. Nilikuwa huwaga napenda nikiwaga na celebrate birthday zangu, mara nyingi nilikuwa nachagua kwenda vituo vya watoto, nilikuwa nawasaidia sana watoto yatima. Na mara nyingi nilikuwa naendaga hospitali kuona watoto wenye vichwa vikubwa. Yeah.
Kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.